Kwanza tumeamua pamoja na kamati ya ulinzi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwenye wilaya yetu tumuenzi baba wa taifa kuelekea tarehe 14 Oktoba kwa kufanya usafi kwenye mazingira ambayo baba wa taifa alikuwa anaishi na ambayo sasa familia yake akiwemo mama yetu Mama Maria Nyerere wanaishi. Eneo hili ni kubwa na kwa kweli tuliona tukija kufanya usafi hapa itakuwa ni mchango wetu katika kukumbuka na kuenzi kazi nzuri ambayo baba wa taifa ameifanyia nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, tunao watu wa JWTZ wako hapa, tunao watu wa jeshi la polisi, tunavyo vyombo vyote ambavyo vinapatikana kwenye wilaya yetu. Tunao watu wa JKT, tunao watu wa magereza, tunao watu wa kutoka manispaa. Kwa hiyo tunayo timu ya zaidi ya askari na raia 420. Kwa hiyo tunafanya kazi hii siku nzima, tunavyo vifaa vya kutosha kuhakikisha kwamba tutakapoondoka kwenye eneo hili, basi eneo hili lina mandhari ambayo inapendeza na inavutia. Na hii ndio itakuwa sehemu ya maadhimisho ya maisha ya Mwalimu na kazi kubwa ya uzalendo ambayo aliifanya kwa taifa letu. Lakini la pili, tumeamua malengo yetu na shabaha yetu ni kwamba kazi hii ya kusafisha eneo hili iendelee, iwe ya kudumu. Kwa kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika wilaya yetu, tutajiwekea utaratibu ambao utashirikisha familia ili kila baada ya kipindi fulani tuwe tunakuja kuhakikisha kwamba mazingira haya tunayakagua na tunayaweka katika hali ya usafi. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumemwenzi Mwalimu kwa vitendo, tutakuwa tumeenzi kazi kubwa ya kuijenga nchi yetu aliyoifanya, na tutakuwa tumeenzi misingi aliyotuwekea kama taifa ya uzalendo, uadilifu, umoja, amani na mshikamano. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo tumekuja kuifanya hapa, na tunatoa wito kwa wananchi wote wa Kinondoni kujitolea kumwenzi Mwalimu kwa vitendo, kwa kufanya kazi, kusafisha maeneo yao na kuhakikisha kwamba wanawafundisha watoto wao na vizazi vinavyokuja uzalendo wa kuipenda nchi na kuitanguliza nchi mbele. Na hilo ndio jambo ambalo rais wetu mpendwa amekuwa analihubiri kila siku. Rais Magufuli amekuwa muumini namba moja wa Mwalimu Nyerere kwa vitendo, sio kwa maneno. Na sisi tumeona tusimwenzi Mwalimu kwa maneno, tumwenzi Mwalimu kwa vitendo.
Nashukuru kwamba mmekuja wakati mnaiona hali ya mazingira yetu sio nzuri, lakini siyaonei aibu, ila tunataka kwamba je, vitendo mfululizo, kazi ni nini? Ni vitendo mfululizo vinavyobadilisha mazingira ya mwanadamu, ni vitendo anavyovifanya mwanadamu kila siku au kila wakati au mara moja moja, alafu vinabadilisha mazingira. Sasa sisi pia tujifunze, kwa maana huku tunakokwenda kazi ya usafi na kubadilisha mazingira sio ya nini, sio ndogo, kwa maana mazingira yenyewe yatoke kichwani, uone kwamba hii ni kazi yangu, ni kazi yetu.